Teseka. Alidanganya watu ati baada ya 100 days bei ya unga itakuwa 80 bob. Baada ya 100 days bei ya mafuta itakuwa 80. Saa hii Wakikuyu wanalia. Wale Wakikuyu walikuwa wana import bidhaa kutoka nje. Saa hii wamekanyagwa na Ruto vibaya sana. Saa hii kila kitu kama unataka kununua lazima kuwe na ATR machine, na kama hauna hiyo ATR machine, ama wewe uende ununue kitu na una ATR receipt, my friend, utafungwa jela. Hiyo ndio maisha saa hii Ruto ameweka Wakenya, na mimi naambia Wakenya saa hii kila mtu analia, na vile Wakenya wote wanalia, tusimweke huu Ruto. Saa hii inafaa kila mtu, maandamano ikiitwa, kila mtu aende maandamano, ndio huyu jamaa aende nyumbani roho safi 2027 asirudie. Akirudia akule term nyingine, hii Kenya itabaki scrap, my friend. Wa Kenya, mnisikize vizuri, si lazima Raila Amolo Odinga ndiye aite maandamano watu waende. Hapana, hata Gen Z wanaweza ita maandamano sahi tuende. Hata Kalonzo Musyoka anaweza ita maandamano tuende. Hata Babu Owino anaweza ita maandamano tuende. Lakini hii maneno ya kusubiri Raila Amolo Odinga, Wakenya wataumia, mtaumia vibaya sana, mtaumia. Sasa William Samoei Ruto, tumeona umenyanyasa Wakenya na bado unaendelea kunyanyasa Wakenya, na hiyo kitu sisi hatutakubali maneno kama hiyo. William Samoei Ruto, mimi nakwambia we na Oscar Sudi. Juzi tuliona Oscar Sudi akapost mama mwingine hapo, sijui amegraduate kuhusu nini nini. Alafu juzi tukaona nani, William Samoei Ruto akatoa 5 million, sijui ilikuwa ya sadaka, sijui ilikuwa wapi, Soweto Catholic Church. Church leaders wa Catholic wakasema hiyo pesa iregeshwe. Sijui kama pesa ziliregeshwa ama bado, kwa sababu juzi kuna mtu wa State House mwenye anafanya State House aliulizwa kama pesa zimeregeshwa ama bado,